A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mahujaji, kwa maana ya mahujaji watarajiwa, leo insha Allah mzungumzaji wetu kwa mujibu wa ratiba inavyoonyesha ni Sheikh Yusuf Kidago, lakini atakuja badala yake Sheikh Muhammad Ali Kibabu, yani ambaye angekuwa atoe mada Jumapili ijayo atakuja leo na ile mada yake. Na Sheikh Yusuf Kidago ambaye imeandikwa Tarwiya ya Umu Tarwiya na Arafa, yeye atakuja Jumapili ijayo insha Allah. Sasa kwa kawaida, kabla hatujaenda na mada mpya, huwa tunaiangalia ile mada iliyopita kwa haraka haraka, halafu tunaingia katika mada ya siku husika. Kama mtakumbuka, mada iliyopita tulizungumzia namna ya ihram, yani kuhirimia. Ihram, ibada ya umra na ibada ya hija. Kwenye ihram tukakutana na mambo ambayo ukishahirimia hutakiwi tena kuyafanya yale mambo. Na hii mada ilikuwa ni muhimu sana, na ndio maana ukaiona kama vile ndefu haimaliziki, lakini ukiingia kwenye utekelezaji utaikuta ni ya kawaida. Kwa hiyo niwaombe tuyazingatie na tuyahifadhi na tuyakumbuke yale yanayoitwa mahdhuratil ihram, mambo ambayo ukishahirimia hupaswi tena kuyafanya, ambayo tumesema yako yanayowahusu wanawake na wanaume, alafu yako tu yanayowahusu wanaume na liko tu linalowahusu kina mama. Lakini wakati naelezea habari za ihram, tulifika mahala ikatupasa kwanza tuelezee nguzo za umra na nguzo za hija. Kama hukunielewa kipindi kilichopita namna nilivyokuwa nafafanua nguzo ni nini, wajibu ni nini katika umra, nguzo ni nini, wajibu ni nini katika haji, naomba leo twende kwa mfumo ufuatao, halafu tutarudi kuulizana umra yako au hija yako. Katika ibada ya hija na umra kuna vitu vinaitwa nguzo, kuna vitu vinaitwa wajibatul haji, na kuna vitu vinaitwa sunanil haji kwa maana ya sunna, na kuna vitu vinaitwa mubahat. Na kila mmoja wetu anajua kwamba nguzo ni jambo ambalo ukiliacha hilo jambo halifai tena, limeharibika. Wajibu ni jambo ambalo lile unalotaka kulifanya halitimii ila ukamilishe huu wajibu. Sunna ni jambo ambalo ukilifanya wapata thawabu, ukiliacha upati dhambi. Mubah ni mambo ambayo yanaongezea thawabu zako katika yale unayoyafanya, yawe ya faradhi kwa maana ya nguzo, yawe ya sunna kwa maana ya sunna na mfano wake. Nguzo za umra, mimi napenda ukiweza, kama daftari lako linagawika, ningekuwa na ubao hapa ningegawa mwenyewe, kwamba tuandike nguzo za umra alafu tuandike pembeni yake nguzo za haji. Nguzo za umra.
Nguzo za haji. Ili nisikuchanganye naposema haji ina nguzo nne, lakini ukiamua kusema tano pia unaweza kusema tano. Sasa naona kidogo kama vile naweza nikakuchanganya kwa sababu bado hujaelewa haya mambo. Nguzo za umra ni tatu. Kolamu ya kwanza, nguzo za umra ziko tatu. Ya kwanza kuhirimia, ya pili tawafu, na ya tatu asayu baina Safa wal Marwa. Na yenyewe pia unaweza ukaita tawafu, kwa maana tawafu, kuna tawafu ya kutufu al-Kaaba na kule kwenda Safa na Marwa pia na yenyewe inaweza ikachukua jina hilo hilo la tawafu. Kitendo unachokifanya kwenye Al-Kaaba kutufu kinaitwa kutufu, na kitendo unachokifanya kwenye Safa wal Marwa vile vile tunasema huyu ametufu baina Safa na Marwa. Kwa hiyo nguzo za umra ni tatu. Chini yake ongeza tena mambo matatu yanaitwa wajibatul umra. Chini yake, ili upande wa pili tutaandika nguzo. Wajibu wa kwanza wa umra, kule kuhirimia kuwe ni kwenye mikati. Yaani haji ahirimie mahala ambapo Mtume amesema hapa ndiyo pa kuhirimia, na tumetaja maeneo matano katika kipindi kilichopita. Nguzo ya kwanza kuhirimia, ya pili kutufu mara saba, ya tatu kwenda Safa na Marwa mara saba. Wajibu wa haji ni tatu. Wajibu wa kwanza kule kuhirimia kufanyike kwenye mikati. Wajibu wa pili ni kunyoa. Wajibu wa tatu ni kitu kinaitwa tawaful wadaa, yani tawafu ya kuaga mji wa Maka. Naam. Wajibu wa kwanza kuhirimia kuwe ni kwenye mikati. Wajibu wa pili ni kunyoa, na wajibu wa tatu tawaful wadaa. Niko sawa eh? Nguzo za umra ni tatu. Tunaanza na nguzo. Nguzo ya kwanza kuhirimia, nguzo ya pili tawafu, nguzo ya tatu asai baina Safa wal Marwa. Lakini pia ina wajibu zake. Kuhirimia kwenye mikati wajibu wa kwanza, sawa. Kunyoa ni wajibu wa pili. Halafu kuna kitu kinaitwa tawaful wadaa. Tuko sawa maandiko yako? Ha? Nguzo za umra ni tatu. Kunyoa itakuwa ni wajibu kwa sababu nimekwenda kwa njia ambayo ili mnielewe zaidi. Ndio maana nikasema yaweke mambo sita yawe pamoja, ili kwenye haji nikuwekee mambo 11 yawe pamoja.
Ya nne kunywa
Narudia tena, weka namba 1, 2, 3 ziwe ni nguzo za umra, sawa? Kwa sababu tatizo waandishi wameandika namna mbili tofauti. Kuna mwandishi anasema nguzo za hija ni tano, wajibati zake sita, na kuna mwandishi anasema nguzo za hija ni 4, wajibati zake 7. Ukijumlisha unapata 11.
Jamani, nisiwachanganye, nisiwachanganye. Narudia tena, tunapita katika mtindo ambao nguzo za hija zitakuwa 4 na nguzo za umra zitakuwa 3. Wacha hiyo karatasi niliyoandika, hiyo karatasi yangu achana nayo kwanza. Nguzo za umra 3. Ya kwanza kuhirimia. Ya pili kutufu katika Alkaaba mzunguko wa duara mara 7. Na ya tatu kwenda Safa na Marwa. Mwandishi huyu ameamua kufanya hivi ili ile kunyoa isiwe nguzo kwake, anamrahisishia huyu mtendaji. Lakini kuna mwandishi anatuambia hapana, kunyoa ni nguzo. Sasa mimi nimeamua leo ili nisikuchanganyeni, nipite katika mtindo umra nguzo zake ni 3 na wajibu zake. Wajibu wa kwanza kuhirimia kwenye miqati, huo ni wajibu wa kwanza. Ndio maana nikaandika, nikakwambia Sheikh Mtoro, ukiandika 3 usiandike 4 tena, andika tena 1 2 3, ili nguzo ni 3 na wajibu zile zinazofuata. Wajibu wa kwanza kuhirimia kwenye miqati, wajibu wa pili kunyoa, na wajibu wa tatu kitu kinaitwa tawaful wadaa. Ile tawafu uliyoifanya mara ya kwanza ina jina lake, na tawafu utakayoifanya kwenye haji ina jina lake, na tawafu utakayoifanya saa ya kuaga ule mji wa Maka ina jina lake, linaitwa tawaful wadaa. Huo upande wa umra. Tuje kwenye nguzo, ili upate kwenye nguzo mambo 11 muhimu. Nguzo za hija, andika sasa upande wa pili au karatasi ya pili. Nguzo za hija ni 4. Ya kwanza kuhirimia, yaani kuweka nia, na nia mahala pake ni moyoni. Nguzo ya pili ya hija, nisikilize vizuri hapo kabla hujaandika. Kwenye vitabu kimpangilio imeandikwa tawaful haji, lakini ili tuende sawa na maandiko hayo ulioandika hapo, na kuomba uandike ifuatavyo. Nguzo ya pili ni tawafu. Iwe rahisi kwako kutenganisha baina ya umra na haji. Na hii tawafu iwekee mabano, inaitwa tawafu alhaji. Ina jina lingine inaitwa tawafu aziyara, tawafu ziyara. Na ina jina inaitwa tawafu ifadha. Na kueleza haya ili baadaye usije ukachanganya. Hivi tawafu alhaji, tawafu aziyara, tawafu alifadha, na jina lingine inaitwa tawafu rukni. Majina manne nimekupa ya hii tawafu ya hija ambayo ni nguzo muhimu. Ukiacha hija imebatilika, utafute namna nyingine ya kurudi ufanye haji nyingine. Nguzo ya pili ya hija kwa mpangilio ninaokupa ili uweze kuweka sawa kuoanisha baina ya nguzo za umra na hija, iwe ni tawafu. Japo mwenye vitabu vingi vimeandika nguzo ya pili ni kusimama Arafa. Nguzo ya pili tawafu, tumesema inaitwa tawafu alhaji au tawafu ziara au tawafu alifadha au tawafu rukni, arrukni kwa maana ya nguzo. Nguzo ya tatu ya hija ni kwenda Safa na Marwa, asayu baina Safa wal Marwa.
Hizo ni nguzo nne muhimu kweli kweli. Haji lazima achunge kwamba amezifanya vyema. Na kuhirimia, kutufu, asafa baina safa wal marwa. Ya nne ni kusimama Arafa. Nguzo ya nne ni kusimama Arafa. Sasa chini yake andika wajibatul haji, mambo ambayo hija haikamiliki ila yafanyike hayo, yapo saba. Wajibu wa kwanza, kule kuhirimia kufanyike kwenye miqat, al-ihramu bil miqat, al-ihramu min al-miqat, kuhirimia katika zile sehemu ambazo Mtume alizitaja kuwa hizi haji asivuke mahala hapo isipokuwa awe ameshahirimia. Wajibu wa pili, kule kusimama Arafa kuwe ni mpaka magharibi. Wajibu wa pili, kusimama Arafa mpaka magharibi. Na tulisema kusimama Arafa sio kusimama kama hivi nilivyosimama mimi, ni kukaa tu kama hivi tulivyokaa, kila mmoja anaendelea na dhikri zake, kusoma Qur'ani, kumwomba Mungu kwa lugha yoyote anayojua na kufanya taratibu za swala zinazostahiki kama faradhi kwa mujibu wa maelezo tutakayoeleza. Nisichanganye madawa. Hii ni mada itakuja kwenye ile kitu kinaitwa Arafa. Tunafanya nini Arafa? Ndio itakuja sasa pale. Kwa hiyo wajibu wa pili, kubaki Arafa mpaka jua lizame. Wajibu wa tatu, kulala mahala panaitwa Muzdalifa, almabitu bimuzdalifa, kulala Muzdalifa. Tukitoka Arafa tunatembea mpaka mahala panaitwa Muzdalifa. Utaratibu utaelezwa, tunatembea kwa miguu au tunatembea kwa gari. Lakini ukitoka Arafa ile jioni magharibi, tunaelekea viwanja vinaitwa Muzdalifa, Mash'arul Haram. Hapo Muzdalifa unatakiwa ulale. Je, sote tutalala au baadhi tutaondoka kabla alfajiri? Yataelezwa ikifika muda wake. Wajibu wa tatu, wa nne, kulala Mina. Siku zinaitwa ayamu tashriq, au unaweza kusema siku za kuanika nyama baada ya kuwa tumeshachinja siku ya Idi. Ayamu tashriq, kulala Mina siku za kuanika nyama, wameziita hivyo tafsiri yake. Au unaweza kusema kulala Mina siku ya mwezi 11 na 12, kwa sababu mwezi 9 tuko Arafa, tunaondoka magharibi, tunalala Muzdalifa, tukiamka ni mwezi 10. Kwa hiyo mwezi 11, mwezi 10 kuamkia 11 tunatakiwa tulale Arafa, tulale Mina, na 11 kuamkia 12 tulale Mina. Kwa yule ambaye ataondoka siku ya 12 itakuwa ndio ameondoka, wajibu wake umeishia hapo. Na yule ambaye ataongeza siku moja, kwa maana ataondoka siku ya 13, atalala tena usiku wa ziada. Kwa hiyo andika tu kulala Mina mwezi 11 na 12. Ngapi umepata hapo? 4. Wajibu wa tano, kunyoa. Kunyoa ni kwa wanaume. Imeandikwa kwenye vitabu kunyoa au kupunguza, lakini kwenye hija ni sunna au ni vizuri zaidi kunyoa zote. Kule kwenye umra tunaweza kupunguza ili tutegee tuje tuzinyoe baada ya kumaliza umra. Kina mama hamnyoi, nyinyi mnapunguza tu kidogo, na nimetoa maelekezo kwa wale ambao nywele zao zinaweza kukusanyika zikaenda nyuma, basi ukishazishika kwenda nyuma kule utakata kidogo tu kiasi cha ukucha, kiasi cha urefu wa kucha, na zile ambazo haziendi nyuma basi utachomoa kidogo hapa na kidogo hapa na kimoja huku, umemaliza. Sawa sawa, eh? Zile zenye kwenda nyuma utazikusanya nyuma zote, utakata kwenye mkia kiduchu tu pap, usiharibu nywele za mama, ni pambo. Kwa hiyo tumeelekezwa hivyo. Na huko nyuma nilisema Mtume katika hija yake aliyohiji mara zote alikuwa akiwaambia maswahaba zake, khudhu anni au litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi namna ya kufanya ibada zenu, namna ya kufanya ibada yenu hii ya hija. Akikariri sana mpaka amefikia kusema la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, huenda ikawa mimi baada ya kumaliza hija hii safari imewadia ya kuondoka ulimwenguni. Niangalieni vizuri ninavyofanya, muda haupo tena, nawezekana mwakani mimi nisiwepo katika dunia. Na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo katuachia mafunzo makubwa ambayo ukiyafata basi unatekeleza alivyofanya mwenyewe. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kujaribu kukuelekezeni vile alivyofanya mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya sita, ramyul jimar au ramyul jamarat, kurembea mawe kwenye nguzo tatu. Kule tukifika kuna sehemu inaitwa jamarati. Jamarati ina nguzo tatu, 1, 2, 3. Na natolea mfano hizi nguzo tatu. Yaani hizi nguzo, kuna wakati jengo moja mimi nalifanya ni Kaaba, na kuna wakati nafanya masafa yote haya ni Safa na Marwa, na kuna wakati na kurudisha hapo hapo kwamba nguzo ya kwanza hii inaitwa Jamratu As-Sughra, ya pili inaitwa Al-Wusta, ya tatu inaitwa Al-Aqaba. Kwa hiyo sasa hivi usiandike, itakapofika utaandika. Sasa hivi andika tu kurembea mawe au kurusha mawe kwenye jamarati au kwenda jamarati. Huo ni moja katika wajibu wa haji. Na ya mwisho ni tawaful wada, kutufu al-Kaaba, ishara ya kwamba sasa umemaliza harakati zako zote, ibada zote ushamaliza, kama kulikuwa na manunuzi ya zawadi ushamaliza. Sasa hivi unakusudia ukifanya hiyo tawaful wada ni safari ya kuondoka kurudi nyumbani, au kwa sisi ambao tutakuwa bado hatujaenda Madina, tutaondoka sasa pale Maka kuelekea Madina kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ametuletea mafunzo haya yaliyokuwa mazuri, yaliyokamilika, na ametuacha tukiwa kwenye uwazi weupe, kila kitu kiko bayana, kinaonekana. Ni wewe tu ufanye sivyo ndivyo. Sasa nirudie tena, ukiangalia mambo yako haya ya nguzo za haji na wajibati zake utayakuta 11, ili usichanganye changanye ile ninapokuambia nguzo za haji ni 4, nguzo za haji ni 5. Anayesema 5 kachukua kunyoa kaipachika juu kule, alafu kaziacha nyingine.
Anayesema 4 kunyoa kaiacha kwenye wajibati. Basi, very simple. Sisi tunaelewana mashekhe? Ukisikia shekhe anakwambia nguzo za hija ni 4, basi elewa kwamba neno kunyoa kalipeleka kwenye wajibati alhaji. Na hii ni kule kuona madhehebu zinavyofanya wepesi. Mmesikia kuna kitu kinaitwa madhehebu. Madhehebu manake namna wanachuoni walivyopita ili kumfika alivyofanya mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna anayepita nguzo ziko 4, kuna anayepita nguzo ziko 5. Lakini jumla ya jumla yote yawe 11. Kwa hiyo kama umepata mambo 11 hapo, haya 11 yote yape uzito ulio sawa ili ufaulu. Yote hayo yajengee kwamba nisikose hata moja. Ila yale yanayoitwa nguzo ukikosa, elewa kwamba hiyo hija yako imebatilika. Yale yanayoitwa wajibati, ukikosa wajibu mmoja, wewe kama umekosa bila ya udhuru wa sheria, bila ya udhuru wa sheria, umeumwa maradhi ambayo hayawezekani kufanya moja katika wajibu. Lakini kama uko salama unajiamulia tu mwenyewe kuliacha, wewe unatakiwa sasa uchinje. Uchinje kondoo ama uchinje mbuzi. Na kule utatoa tu $100, watakupa kitu kinaitwa risiti, ndio tayari washakuchinjia hivyo. Wewe wape 100 yao, wanakupa risiti, wanachinja wao. Hutoweza kwenda kule machinjioni kuchinja. Ndugu zangu, tumeelewana? Kama nguzo zimeeleweka, yaliyobaki yote yataingia, ima itakuwa sunna au itakuwa mubahat, mambo ambayo ni mashruu kuyafanya, hayana ubaya, kila ukiyafanya unajiongezea thawabu. Lakini hayo 11 ndiyo hija yenyewe. Naomba nieleweke ili turudi sasa. Haijaingia kuchinja? 11 zimefika, hazijafika? Mahali zimefika 11. Kama hazijafika kuchinja lazima ingie. Katika wajibati za haji ni kuchinja, lazima ingie kuchinja. Ya kwanza al-ihram bil miqat, ya pili kusimama Arafa mpaka jioni, ya tatu kulala Muzdalifa, ya nne kulala Mina zile siku tulizozitaja, ya tano kunyoa, ya sita ramul jimar, ya saba tawaful wada na kuchinja pia iweke. Weka kuchinja. Ukihesabu unapata 11 jumla. 12 eh? Haya basi, hayo ndio mambo ambayo unatakiwa kuyafanya.
Pale unapokuwa mawe kuna nia unaweka au utafanyaje hiyo unarusha tu?
Itaelezwa ikifika kipindi cha kutupa mawe. Sasa hivi nataka mzingatie hizi nguzo na wajibati. Kila jambo ikifika wakati wake tutaeleza kwa upana zaidi. Ila sasa hivi zishike hizo nguzo na wajibati ili turudi kwenye mahdhurat, ambavyo hivi ndio vitu sasa vinatengeneza hija yako. Mahdhurat al-ihram, yale mambo ambayo ukishavaa ihram hutakiwi kuyafanya. Kuna swali lolote katika hayo tuliyoeleza kabla hatujarudi kwenye zile mahdhurat al-ihram? Pia kuna maswali ambayo yaliulizwa nyuma sijayajibu. Zile karatasi nitaziomba Sheikh Rajabu ili niangalie maswali yetu yale yalikaaje ili tuweze kuyajibu inshallah.
Baadaye ukifika tena wakati wa hija tunanuia hija.
So,
Kwamba wakati wa miqati walinuia umra. Je, wakati wa haji watanuia hija au ndio ile ile umra? Ile nia ya umra inaendelea?
tunarudi nasema.
Tunarudia kunuia hija,
Tunarudi tena mpakani.
tunarudia tena mpakani.
Haya, katika tuliyoyasema leo, nimesema ukiondoa hayo, yalobakia yote yanaingia kwenye sunna na mubah. Yaani kuoga kule, ulijisafisha, ulijitoa, hivi vyote vinaingia katika kusoma Qur'ani sana, dhikri, vyote vinaingia, kuswali sana swala za sunna, kukaa itikafu, kama tulivyosema zile adabu kwa ujumla za Muislamu, adabu ambazo anatakiwa aishi nazo Muislamu kila siku, zile zote, mambo yote yale yanaingia kwenye sunan au mubahat. Lakini nguzo na wajibu ni hayo niliyokutajia. Ukiyafanya hayo, maana yake hija yako iko safi. Lakini nguzo zile nne zizingatie zaidi, kwa sababu zile ukikosa moja, hija imebatilika. Yaani usipohirimia, usipofanya tawafu ambayo ni tawafu ya haji, usipokwenda Safa na Marwa, usiposimama Arafa, wewe utakuwa umefeli. Kwa hiyo hayo tuliyoorodhesha leo yazingatie yote kuwa na umuhimu, kwa sababu nguzo lazima urudi tena mwakani. Wajibu ni rahisi kama unayo fedha utachinja, lakini kwa nini uchinje? Bora yote yape uzito uliokuwa sawa sawa. Katika maswali yaliyoulizwa katika somo letu la wiki iliyopita kwenye ihram, umesema tunapokuwa kwenye mikati tunanuia umra. Kwa sisi ambao tutakwenda kuhiji tamato, tunanuia umra kwenye mikati. Je, ikifika siku za haji tutarudi tena mpakani kwenda kunuia? Jawabu ni kwamba haturudi mpakani, tutanuia pale pale kwenye nyumba zetu tulizofikia siku ya mwezi 8 ambayo inaitwa Yaumu Tarwiya, na mada hiyo italetwa na Sheikh Yusuf Kidago insha Allah. Kwa hiyo sisi tutahirimia umra na tutahirimia tukiwa ndani ya ndege. Kwa wanaume tutavaa mavazi yetu kabisa pale pale airport, na atakayependa akivaa nyumbani pia ni sawa. Ukishavaa yale ambayo tumesema, mwanamume haruhusiwi tena kuwa na nguo za ndani. Yaani hutakiwi tena kuvaa ihramu alafu kukaa na pajama au kukaa na nguo za ndani kabisa. Fulana hizi za ndani hazifai tena. Niseme kwa lugha pana, mwanamume unapovaa ihramu uwe kama ulivyozaliwa, usiwe na nguo, usiwe na kitu kingine chochote zaidi ya vipande vile viwili. Hakikisha kabla hujavaa, hapa mimi niko kama nimezaliwa, niko mtupu kabisa, sina chupi, sina fulana. Kwa sababu ilitokea moja katika mahujaji huko nyuma, Sheikh, mimi bwana bila fulana ndani siwezi. Fulana, akuzungumzia chupi, kazungumzia fulana. Sheikh, mimi bila fulana bwana siwezi, lazima, lazima fulana. Tukamwambia ndio tayari unakosea. Mafunzo ya Mtume anasema uvae vipande viwili, kimoja chini kama tulivyoelekeza, na leo tutaelekeza tena kimoja juu. Wanawake, ihram zenu ni mavazi yenu mliyoyavaa, bora yasichanganye changanye marangi mengi. Rangi yoyote vaa, ukiamua nyeusi, ukiamua bluu, ukiamua nyeupe. Nguo za ndani vaa. Swali limekuja na lijibu kabisa, liko swali limeuliza, nguo za ndani kina mama ruhusa, kina mama kuvaa soksi ruhusa, kina mama kuvaa viatu fulani ambavyo haviwakeri mahujaji wenzako hata ukimkanyaka kwa bahati mbaya ruhusa. Kina mama hamtakiwi kufunika uso tu. Ikumbukwe kwamba Tulisoma kule zamani na mpaka leo tunasomesha watoto wetu, uchi wa mwanamume ni kuanzia kitovu na magoti. Ukiweza kufunika kitovu na magoti, mwanamume wewe unaswali, unafanya mambo yako yote. Ila heshima ni kufunika sehemu zinazoweza kufunikwa. Lakini mwanamume akishafunika hapa, kwa maana ile ihram tukivaa hii ya juu, hata ikinianguka mimi naendelea na tawafu yangu, wala hakuna shida, naendelea kuswali wala hakuna shida. Lakini ni vyema nitafute kipande changu cha pili niwe nacho. Na ndio maana yanawahusu mengi na kina mama yanawahusu mengi, lakini kuna mambo mawili matatu yanahusu kina baba tu na kuna jambo mawili matatu yanahusu kina mama tu. Kwa hiyo mama huruhusiwi tu kufunika uso na kuvaa gloves, ambapo gloves hata huku pia tunaambiwa tusivae. Kwa hiyo kinachotakiwa ihramu ya mama ieleweke, ni vazi lako ulilonalo, bora tu lisiwe limebanabana likaonesha makato au migawanyo ya mwili wako. Vaa utakachovaa. Kwa hiyo tukishahirimia, tukishavaa mavazi yetu, tuko airport, tunaondoka. Tukifika mahala kwenye mikati, marubani, wafanyakazi wa ndege watatangaza na viongozi watakaokuwepo na wewe katika ndege watasema, jamani, tunakaribia mikati. Tutaanza kunuia kwa kusema labbaika umratan, umemaliza. Ukisema nawaitul umra, yani manake nia mahala pake moyoni, na wewe ukishatoka Tanzania tayari umekusudia kwenda haji. Sasa Mtume akatufundisha sema tu labbaika umra, au sema labbaika umratan mutamattian biha ila alhaji, pia ni sawa. Kwa hiyo ukisema labbaika umra sawa, ukisema labbaika umratan mutamattian biha ila alhaji sawa, ukisema nawaitu alumra sawa. Sasa ukishanuia umra, tukifika kule nyumbani kwenye nyumba zetu, ambayo ni harakati tangu umenuia mpaka kufika kwenye nyumba inaweza kuchukua zaidi ya masaa 12 mpaka 24. Namna ya kutoka Tanzania kufika pale airport, logistics za kupokewa na kusajiliwa ili wadhibiti namna gani utatoka, namna ya kuingia kwenye mabasi, namna ya safari yenyewe ya kutoka pale mpaka kuingia kwenye nyumba zetu, unaweza ukajikuta umekatika pale masaa 12, 18, 24 wa hakadha. Cha msingi, muda tutakaofika ndani ya nyumba yetu, tutaangalia uchovu na hali halisi tulionayo. Kama tumechoka, tunaruhusiwa kupumzika. Hatujachoka, lakini kule tushaona hali halisi hapaingiliki, kwamba tushaangalia ima kwenye TV au tushaambiwa na waliopo au tushaambiwa na waliotoka kwamba jamani, kisahani kule, yani Alkaaba pamejaa, bora msubiri muda mwingine. Basi tunachagua muda ambao kidogo utakuwa na nafuu, na ili kukwepa baadhi ya mambo yatakayotokea katikati yasiwakwaze mahujaji wetu, kama vile swala za faradhi, kwa sababu mkiingia mle mkafanya tawafu ta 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 ta, zimepatikana tatu, swala ikakimiwa, inabidi mswali. Kwa hiyo kama haji ikakupotea pale, shida inaanzia pale. Kwa hiyo viongozi wataeleza ni muda gani sasa wa kwenda kufanya tawafu. Kitu muhimu kuhirimia ndio nguzo yetu ya kwanza, na namna yake ndio hii tuliyoitaja. Naam.
Wakati unakwenda tawafu kama ndo na haja, kenda kule ukirudi unaanza tena au unaanza pale ulipoishia?
Haya, wakati najibu swali la kwanza lile, limekuja swali la pili katikati. Wakati tunafanya tawafu ukatengukwa na udhu, je, ukienda kuchukua udhu wako ukirudi unaendelea tawafu iliyobakia au unaanza upya? Ni kwamba unaendelea, bora tu udhibiti tawafu zako. Ndio maana nikasema mimi niache nitumie hii ile meza, naona kama sieleweki. Mimi natumia hizi nguzo nne kwamba ndio nguzo za ile Alkaaba. Nguzo ya kwanza hii ndio inaitwa Hajar al-Aswad. Kutoka Hajar al-Aswad mpaka kurudi tena Hajar al-Aswad, hiyo ni shautu moja, yani mzunguko mmoja. Kwa hiyo kama umeupata huo mmoja pap, udhu ukakutenguka, unakwenda kutafuta udhu huko ambayo inaweza kuchukua zaidi ya nusu saa. Zahma ya kuingia kule na kutoka inaweza kuchukua nusu saa, saa nzima, inategemea namna ya kwenda kupekechua watu, na ukifika kule foleni watu wamejaa tele, hawakauki, kila sehemu watu hawakauki, mpaka uingie umalize haja yako, uchukue udhu wako, utoke urudi, utasema naanza sasa ya pili.
Ya kwanza ile tayari. Kwa hiyo kama ulipata mbili, ukija utaanza ya tatu. Kama ulipata tatu, ukija utaanza ya nne. Sio tu kutokwa na udhu, hata ikitokea huwezi tena kwa muda ule kutokana na hali zako, imetokea hali sintofahamu katika mwili kwamba sasa siwezi kuendelea, wewe tutakwambia pumzika pale na usiondoke mpaka tutakapomaliza, tutakuja kukuchukua. Ukiweza utanyanyuka mwenyewe, utafanya nyingine, utarudi pale pale, utajihesabia mwenyewe sasa mpaka zifike 7. Haukumaliza, sisi tukimaliza tunakuchukua, tunaondoka na wewe, tunarudi na wewe nyumbani. Utahesabu tu ngapi ulishafanya. Sisi tunaelewana? Utahesabu ngapi ulishafanya. Dharura yako ikimalizika ya ile hali labda kizunguzungu au haji inaweza kumtokea hali yoyote. Kwa hiyo tutarudi na wewe nyumbani, utapumzika, tutakutafutia muda mwingine na kijana mwingine akupeleke peke yako umalizie zile tawafu zako. Kwa hiyo ikitokea dharura ya udhu, ikitokea dharura ya kutoweza kufanya jambo lako, utahesabu ambazo tayari, baadaye utakamilisha ambazo bado. Swali jingine. Mama alikuwa na swali jingine au kishajibu?
Sijasikia tu vizuri, umenijibu ila sijasikia vizuri. Umesema nawaitu
Kwenye nia
muna nini tamati nini hapo sijasikia vizuri hilo neno.
mutamattian biha,
Mati
yani naifanya kama natamatu na hii umra, nafanya umra ya tamatu ili niweze kusubiri haji. Ndio maana nikakwambia haya maneno ya kunuia yasikupe tabu. Mahali pania ni moyoni. Wewe ukishasema tu labbaika umra tayari. Maneno ya ziada yako mengi, na utakuta watu wameandika mengi kuliko hayo, kurasa nzima. Kurasa nzima mtu anasoma nia tu, anasoma nia tu, anasoma nia tu. Basi ukipata vitabu hivyo wewe soma. Kama mwenyewe ni mashrabu yako utaona ni hivyo. Lakini Mtume akatufundisha ukisema labbaika umra tayari. Swali la pili shekhe.
La pili ni tawafu. Tawafu mzaji anasema kuna sehemu ukifika nasoma ile dua Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sasa anasema je, anaishia hapo hapo au ataimaliza dua yote? Lazima amalize.
Aha, swali la pili nasema hapa kwenye tawafu, kwanza nilisema ukifika kwenye tawafu wewe utaangalia ile nguzo ambayo pale kuna watu wengi tu, lakini pia kuna mstari chini na kuna taa za kijani juu kule kwenye msikiti. Kwa hiyo utaangalia taa ya kijani kule, utaangalia na chini mstari. Ukifika hapo utasema tu bismillahi Allahu akbar, kwa sababu hatuweza kugusa kwa zahma zile. Bismillahi Allahu akbar inatosha. Ukiamua kuongeza Allahumma imanan bika kama nilivyosema juzi ni sawa. Allahumma imanan bika wa wafaan biahdika wa tasdiqan likitabika wa ittiba'an lisunnati nabiyika almustafa sallallahu alayhi wasallam, unakwenda. Haya maneno ukiyasema ni sawa, usipoyasema ni sawa. Bora tu bismillahi Allahu akbar umelisema. Umekosa bismillahi, basi Allahu akbar usiliache. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapozunguka kutoka Hajar al-Aswad unakwenda nguzo ya pili, nguzo ya tatu, ukifika nguzo ya nne inaitwa Ruknul Yamani. Kutufu sehemu yote hii unasoma dua mbalimbali, unasoma Qur'ani, dhikri unazozijua za aina yoyote ile. Ukifika baina ya Ruknul Yamani na Hajar al-Aswad, hapa utakuwa unasema zaidi Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Muulizaji anauliza, je, hapa hii dua Rabbana atina fid dunya hasana nimalize yote? Si ndio swali? Maliza yote na ukiweza ongezea na ziada. Pale ni pafupi, lakini huwa ni parefu kutokana na namna ya kutembea. Kwa hiyo unaweza kupata Rabbana atina chungu mzima na ukaongeza na dua zako ambazo ulizisoma baina ya nguzo zile nyingine, wala hakuna shida. Na namna ilivyo, ukifika tu pale utasikia watu wengi ukifika pale wote wanabadilika, wanakuwa Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tawaffana ma'al abrar wa adkhilna jannata wa wanaongeza ongeza, wote utakuwa unasikia. Utasikia pale kuna watu wao hawafanyi haji kwa mujibu walivyofundishana wenyewe mpaka wapige makelele, ambayo sio lazima. Naomba niseme tangu hapa, sio lazima kupiga makelele. Sio lazima kiongozi Mnayekwenda naye awe anakuelekezeni rabbana rabbana atina atina fid dunya fid dunya hasanatan hasanatan. Sio lazima, ila mtakuta watu wanafanya hayo, na ukiwakuta unaweza ukaenda nao, mkifika mahala unaendelea na ya kwako. Sijui tunaelewana? Ila kitu muhimu wewe mwenyewe umesema, iwe ni kwa sauti, iwe kwa chini chini. Maana unaweza ukawa unatembea tu unasema taratibu mwenyewe moyoni moyoni, na unaweza ukatoa sauti ya kujishikilizisha, na unaweza ukatoa sauti kubwa, wala hakuna atakayekuzuia wala atakayekukataza. Na kama kuna kiongozi amehisi kwamba kundi langu hili naweza kutembea nalo na nikawa natoa hizo dua wakawa wanasikia tunaenda sawa, fabiha wa naimat, yote ni sawa. Lakini kama haitoshi, hata ukinyamaza kimya usiseme lolote wakati unatufu, tawafu yako iko sahihi. Sijui nimeeleweka kipande cha mwisho hiki? Wakati unatufu ukaamua tu kutembea kimya kimya tu, tawafu yako iko sahihi, haijabatilika. Lakini kwa nini utembee kimya na wewe umekwenda pale kumlilia Allah? Mlilie Allah kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kifaransa, ya Kiingereza, ya Kiswahili. Bora hapa ninatamka maneno Allah ananisikia. Tuko pamoja? Swali linalofuata, ngoja tumsikize Sheikh hapa. Naam.
Hapo pale kwenye nguzo ya kwanza nasoma bismillahirrahmanirrahim. Kuelekea kwenye nguzo ya tatu ndio nasoma Rabbana atina.
2 3. Ya nne, nguzo ya nne ile. Ya kwanza ni Hajar al-Aswad.
Ndio.
Ya pili na jina lake sitaki kukuchanganya, japo nilitaja siku lakini ya nne, ya tatu na jina lake. Ya nne Ruknul Yaman. Mimi nakutajia hizi mbili kwa sababu ndio nguzo muhimu uzishike. Sawa?
Kwanza
Hajar al-Aswad ndio nguzo hii ndio ya pili unatembea tu.
ya pili ya tatu
Ya tatu pia unatembea tu.
salamu ya nne.
Kwenye ya nne hii hapa ukifika pale ndio utasema rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar mpaka ufike hapa. Ukimaliza kabla yani umetoka pale rabbana atina fid dunya hasana wa fil umefika hapo umemaliza. Umemaliza tena, umemaliza ya pili, ya tatu, wewe maliza mpaka ukifika kwenye Hajar al-Aswad tena ndio unaachana na rabbana atina fid dunya hasana, bismillah Allahu akbar. Tuko pamoja eh? Mashehe tunaelewana vizuri eh? Ukielewa haya mafunzo, hata ikitokezea bahati mbaya umepotezana na kundi lako hili la Zamzam ulilokuja nalo, usidunde moyo wako. Wewe angalia tu ibada yangu nitaifanya kama nilivyoelekezwa. Umemaliza. Na kule tukifika tutakuelekeza, tukikosana ndani ya msikiti tukutane sehemu fulani, weka hapo, hata kama ni masaa matatu lazima tutatokea, tutapita. Hata kama ni manne, usicheze mbali na hapa, kwa sababu kule una hasara wewe. Wewe kule hata ukipotezana na kundi lako, wewe kaa mahala, msabihi Mwenyezi Mungu. Chukua hiyo ni fursa ya kukaa itikafu, chukua fursa ya dua, chukua almuradi tu ndugu zako tutatokea, tutakuja pale. Tuko pamoja eh?
Mimi nashukuru. Mimi nitaka kujua hii tawafu ambayo inafanyika kwenye umra na tawafu inayofanyika kwenye haji kuna utofauti au ni katika nia tu? La pili, tawafu ya Safa na Marwa ambayo inafanyika kwenye haji na umra kuna tofauti au tofauti ni haji na umra?
Swali zuri. Sheikh anasema ile tawafu tunaoifanya hapa wakati wa umra ina tofauti na tawafu tutakaoifanya wakati wa haji? Haina tofauti. Matendo ndio yale yale, ila hii inaitwa tawafu umra na ile inaitwa tawafu haji, tawafu rukni, tawafu ziara, tawafu ifadha. Yote majina yake hayo. Kwa hiyo ukimsikia mtu tawafu ifadha ni tawafu ya haji ambayo ni lazima. Sawa eh? Kwa hiyo hazina tofauti, ni mambo yanayofanyika ni yale yale, dua unazosoma ni zile zile, au utazidisha ziada. Yaani cha msingi ukiingia tawafu ya kwanza ambayo kwa sisi tunaofanya umra inaitwa tawafu umra. Kwa mtu ambaye sasa sijui nitakuchanganyeni, kwa mtu ambaye atafanya haji isiyokuwa hii ambayo sisi tunakwenda. Tumesema kuna hija za aina tatu ambazo pia sitaki nichanganye leo, zitatajwa wakati wake ukifika. Sawa eh? Katika zile hija za aina tatu kuna watu tunaingia tawafu umra, Kuna watu wataingia inaitwa tawafu al-qudum. Tawafu ndio hiyo hiyo, lakini mara inaitwa umra kwa sisi, mara inaitwa qudum, yani ya kuingia katika mji wa Maka kwa mtu ambaye anasubiri haji. Sawa, atafanya tawafu yake inaitwa tawafu al-qudum, atasubiri na magwanda yake yale. Sisi ambao ni mutamatina, tukimaliza tunavua magwanda, kina mama wanakuwa huru, aliokuja na mkeo, aliokuja na mumewe huru. Tunasubiri siku ya 8. Kipande cha kwanza nimejibu. Cha pili,
Tawafu ya Safa na Marwa.
Safa na Marwa ya umra na ile Safa na Marwa ya haji zinatofautiana? Jawabu ni lile, hazitofautiani. Sawa. Kwenda Safa na Marwa ili usichanganye, inaitwa kusai. Sawa, lakini pia inaitwa tawafu sai, wala haina shida. Asayu baina Safa wal Marwa wakati wa umra na sayu baina Safa wal Marwa wakati wa haji ni ile ile, na dua ni zile zile, na mambo yanayofanyika ni yale yale. Swali linalofuata.
Swali ilikuwa la mama.
Safa na Umar, Safa na Marwa ina umbali gani?
Ngoja. Tumesema Safa na Marwa sina kumbukumbu nzuri ya kiuhakika.
Kama muda mmoja kwenye roundabout hapo.
Lakini inaweza kuchukua robo saa. Yaani kwenda kutoka kule kuja huku dakika 7, kurudi dakika 7, yani unajikuta ukimaliza Safa na Marwa si chini ya dakika 50.
Nayo pia ukiwa na udhu unakwenda.
Yale yale. Ukitoka na udhu utarudi zako kuchukua udhu ili ufanye uikamilishe. Lete swali. Hizo karatasi ungeniachia hapa hapa shehe.
Swali ilikuwa
Kwa sababu nataka mimi tuulizane habari za
haja tunasema katika nani kukata kucha pia itapasa sasa waende na viwembe.
hayo. Umemaliza?
Haya tayari. Haya ilikuwa ni katika nani anapaswa kwenda kufanya haji wakati ana deni la saum la faradhi.
Aha. Hapa kuna mtu ana deni la saumu Ramadhani. Katika maswali yaliyopita, kama una deni la saumu ya Ramadhani, si swali liko hivyo? Kama liko hivyo na ni dharura zimekufanya usifunge ile Ramadhani, na mpaka unafika muda wa haji ile dharura haijaondoka, ni dharura, itaendelea kuwa ni dharura, unakwenda haji kama kawaida, ukirudi utamalizia. Bali insanu ala nafsihi basira, unajua wewe dharura yako inayokufanya mpaka leo hujamaliza kulipa Ramadhani. Kama ni dharura ya kisheria inaendelea, hakuna shida. Tumeelewana? Lakini ni vizuri usije ukaondoka bila kuacha wasia kwa watu wako. Jamani, mimi kutokana na dharura yangu hii mpaka leo nadaiwa saumu Ramadhani 9, nadaiwa nisijafunga siku 8. Siku 8 ninadaiwa, na sasa ninakwenda safari ya haji. Safari ni hatua. Naomba mlielewe hilo kwamba jamani, ninadaiwa Ramadhani siku 8, ili ikitokea la kutokea umemaliza uhai katika viwanja vitakatifu, wale ulioachia wasia watakulipia, kama ambavyo mtu ambaye alistahili kwenda haji hakuenda, watu wake wanastahili kumlipia deni la haji, kama ambavyo anadaiwa mapesa ya kawaida wanastahili kumlipia madeni ya kawaida. Kwa hiyo acha wasia kabla hujaenda huko. Swali.
Paka lotion usiku
Bana sasa shemalize shekhe. Swali la kwanza stari shekhe. Kuna sehemu ya kuja kuomba dua Rabbana atina stari.
Ni sasa ile kumalizika, unaruhusiwa kupaka lotion usiku wakati wa kulala.
Je, tunaruhusiwa tukiwa huko kupaka mafuta ya lotion wakati wa kulala? Kama tutakuwa bado hatujamaliza matendo ya ibada hiyo husika, ikiwa ni umra au ikiwa ni haji, huruhusiwi. Haina usiku wala mchana. Ndio maana wakati naongea na kina baba kuhusu ihramu yao, nikasema mtu anaweza akajifunika, kwa kuwa kazoea kujifunika huku nyumbani gubigubi, kazoea kujifunika na kichwa. Sasa kule hutakiwi kujifunika kichwa, ima kwa kofia au kwa ihramu yenyewe. Kupaka manukato hairuhusiwi, iwe ni mchana iwe ni usiku. Sawa? Kipindi tunachoenda ni cha joto au baridi, ili tubebe nguo za baridi? Mara nyingi hii miji ya Gulf, hata ukisikia kipindi cha baridi haiwi baridi hiyo ya kubeba vitu vya ziada. Usibebe.
Usibebe nguo nzito, labda kama una hali maalumu kwamba wewe bwana hata ukiwa kwenye joto unataka ujiongezee, hiyo kesi nyingine. Naam. Narudi
Kubwa Alkaaba uko na majengo hili ya mpaka.
ndugu zangu, Sheikh Mtoro huyu, mimi nataka uniulize maswali ya ibada zaidi. Maswali ya jengo lina urefu gani kwa sasa hivi tuyaache. Kaaba ina upana gani? Msikiti una milango mingapi? Hii tuiache kwanza. Tumalize ibada, alafu mwenyewe utakwenda pale. Utakwenda wewe mwenyewe kwa muda huru wako, ushakuwa mjanja. Yaani njia unazijua. Wewe utatoka nyumbani kule, utakuja msikitini pale kwa nia ya itikafu. Sawa? Na ukifika, tumesema kila msikiti ukiingia, baada ya zile taratibu za kuingia, kutanguliza mguu wa kulia, kuomba dua na ghasia, Tahiyatul masjid ile rakaa mbili ya misikiti ya kawaida. Pale Maka tahiyatul masjid ni tawafu yenyewe. Utapiga tawafu zako saba pale, inategemea ukiwa peke yako unaweza kumaliza haraka. Ushakuwa mjanja, tushakwenda naye kwa mara moja. Sawa? Unachukua na mwenzako wa pili, watatu, unachukua na watu wanne wanne, wawili wawili, watatu watatu, mnatembea pamoja, mkienda pale, mnaingia haram pale kwa utaratibu nilosema, mnafanya tawafu yenu mkimaliza mnaanza dua zenu. Kitambo mmaliza dua, unataka kupumzika, utaiangalia saa Al-Kaaba. E bwana, Al-Kaaba ina urefu wa ghorofa tatu. Urefu wa Al-Kaaba ni kama vile msikiti hapo chini, hapa na hapo juu tena. Ile Al-Kaaba tu. Maana unaiona kabisa kama nikisimama hivi utajua wewe pale. Utapima kwa sentimita zako utaangalia. Ina upana gani utaangalia wewe. Safa na Marwa ina urefu gani? Yote utajua mwenyewe kule. Lakini mimi hapa nataka nikupe vitu ambavyo ni vya lazima. Ukivikosa hivi kuvipata kule shida. Hayo mengine utaona mwenyewe. Kwa hiyo nikusihi haya mambo ya kutoka Maka kwenda Arafa umbali gani, kutoka Arafa kwenda Muzdalifa, haya mimi usiniulize kwa leo. Utayapata mwenyewe. Mimi niulize ibada yenyewe utekelezaji wake. Tuko sawa ndugu zangu eh? Nalolisema kwa Sheikh Mtoro maana yake nimekusudia wote. Ulizeni maswali yale ya ibada yenyewe.
Niulize
Naam.
unapofanya unaposema Rabbana atina fid dunya, ukifika kwenye nguzo ya nne, kutoka pale kuja kwenye nguzo ya kwanza, unaendelea mpaka kufika kwenye nguzo ya kwanza ya jiwe, ukiwa unanyamaza pale, unatia nia au unakuwa
Naam. Unaiacha tena. Kutoka pale kwenye nguzo ya nne, Ruknul Yamani hiyo. Sawa? Kuja hapa Hajar al-Aswad, tumesema maneno yake ni Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, kadri idadi utakazopata. Ukifika mwanzo wa Hajari hapa, Rabbana unaachana nayo. Hapo unaanza tena bismillah Allahu akbar, unaanza dua zako zote unazijua. Ukiamua kusoma Qur'ani tu yalla, ukiamua kusoma dua tu yalla, ukiamua kushikamana na sura moja tu, kwamba mimi tawafu yote hii nitasoma suratul Fatiha tu, tawafu ya pili nitasoma suratul Nas tu, tawafu ya tatu nitasoma Qul a'udhu birabbil falaq, tawafu ya nne nitasoma Qul huwallahu, tawafu ya tano nitasoma Tabbat Yada, tawafu ya sita mwenyewe ukiamua, ili udhibiti hesabu. Sawa. Lakini ukifika hapo unabadilika na zile ulizosoma, unasema Rabbana atina fid dunya hasana, na ukifika hapo umemaliza, unaanza nyingine inayofuata. Kama hakuna maswali ili naam
Na hii kitabu walichokugaia siku ya kwanza, ehe, hapa kuna wanasema kwamba siku niliyofika kwamba usionyeshe kiganja ni wakati gani sasa, au kuna makosa labda.
cha kwetu.
Wewe.
Haya, hapa naashiriwa kwamba nina dakika moja ili tumpishe Sheikh Muhammad Ali aingie sasa kwenye mada ya leo ambayo ataieleza. Nilisema mwanzoni Sheikh Yusuf Kidago atahama na mada yake na Sheikh Muhammad amechukua mada yake ile ile ndio anakuja nayo leo. Hii ilikuwa ni katika kukumbushana, na ninaomba mambo tuliyoyaandika kwamba ni nguzo na wajibu yashikwe kama yalivyo, yote kwa uzito sawa, ila zile nne zing'ang'anie zaidi kwa sababu ni nguzo. Yaliyobaki tumesema yataingia kwenye sunna na mambo yanaitwa mubahat. Sawa eh? Ila mahdhurat al-ihram tulitaka tuzirejee pamoja, tuziangalie nani kaelewa nani hajaelewa. Kwa kuwa muda wangu umeisha, niombe tu Hizo mahdhurati al-ihram zitakuwa zinajirejea rejea automatically kwa kila mzungumzaji anapoingia, utaona tu mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi, ili kukamilisha zoezi letu. Ama kipande cha swali la mwisho hili nitalijibu baadaye kama muda utaruhusu.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tumepata darsa nyingi sana kuhusu masala ya haji au masala ya umra. Mimi nitatumia sasa hivi saa 5 na dakika 35, nadhani mpaka na dakika 40 ndani ya lisali moja, lakini zaidi nitafundisha misingi. Nitafundisha misingi ambayo itakusaidia wewe kama haji kuyajua mambo mengi kupitia hii misingi. Kama ambavyo tumezungumza kwamba tunakwenda kufanya haji, na kwa wale waliosoma, waliosikiliza, waliopitia vitabu, haji ziko za aina tatu. Wakati unatoka hapa kwa ajili ya kufanya hija, hija yako unaweza ukachagua moja kati ya aina tatu ufanye haji. Aina ya kwanza ya hija tumezungumza au wamezungumza wanazuoni ni hija inayoitwa ifrad. Hija ya ifrad. Hija ya ifrad maana yake ni kuhija, kufanya hija peke yake, hauchanganyi na kitu chengine. Hautoki hapa ukaenda ukafanya umra kwanza ukafanya jambo gani, moja kwa moja unatoka unaingia kwenye hija moja kwa moja. Hija ya aina ya pili ni hija wanayoita qiran. Qiran. Qirani ni kufungamanisha vitu. Kwa maana unatoka hapa ukiwa unakwenda kufanya hija, lakini unaichanganya na ibada ya umra, ambapo ndani yake kunakuwa hakuna interval, hakuna kitu ambacho kinatenganisha kati ya ile umra yako na hija yako. Unafanya umra, ukimaliza unabaki katika hali yako kuisubiria hija moja kwa moja. Na hija ya aina ya tatu ambayo mara nyingi tunayokwenda sisi tunaita hija ya tamattu. Hija ya tamattu, kwa maana ya kwamba tunakwenda tunafanya ibada mbili, tunafanya umra na tunafanya haji. Tofauti ya qiran, hija ya aina ya pili ya qiran na hija ya aina ya tatu ya tamattu ni kule ule mtenganisho. Hija ya qiran unaanza na umra, hautoki ndani ya umra, unabaki unaisubiria hija moja kwa moja. Hija ya tamattu ni kwa maana kwamba unakwenda unafanya haji, unafanya umra, unamaliza, unatoka ndani ya umra yako unakuwa umeshaimaliza, unakaa kuisubiri hija. Kwa maana hiyo ni hija ya aina ya tatu. Na Mwenyezi Mungu amefanya hivi kwa kuturahisishia, kwa sababu kwamba Mungu ametaja kwamba alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina masiku yake, ina miezi yake, tofauti na ibada ya umra. Ibada ya umra wakati wowote unaweza kwenda kufanya umra, lakini ibada ya hija ni ibada ambayo ina masiku yake maalum, na masiku yake wanasema kwamba ni mwezi mfungo mosi ambao tumeumaliza, ama mfungo pili huu ambao unaitwa Dhulqa'da, na ule mfungo tatu wenyewe. Kwa maana pale ndiyo ibada ya hija unaweza mtu ukaingia. Kwa maana hata leo hii unaweza ukasema mimi nakwenda kufanya hija, ukaondoka leo na ukahirimia ukafanya hija yako kwa mfano ya ifradi, kwa maana moja kwa moja umehirimia ukakaa Maka siku zote hizi ukisubiria mwezi 8 au 9 kwa ajili ya kufanya matendo mengine ya hija. Uko mufrid, kwa maana uko ndani ya ihramu zaidi ya miezi miwili mitatu. Mwezi wako huwa Dhulqaada, labda na mwezi wako kama ulitangulia Shawwali, na mwezi ule karibu siku 8, 9, 10 za ule mwezi wa hija, wewe bado uko ndani ya nini? Ya ihramu, kwa sababu ushapita miqati, ushatia nia yako, kwa maana umefungika, unaisubiri nini? Hija, wakati wewe unafanya hija ya peke yake ya ifradi. Au unaweza ukafanya hija hii ya qirani ukatoka mapema kama hivi, ukaenda ukafanya ibada yako ya umra, lakini kabla ya kutoka katika kumaliza ukabaki katika ihramu yako unaisubiri ibada yako ya hija ambayo itakayoanza mwezi 8 au 9. Lakini wepesi kwa mtu ambaye atakayekuwa amekwenda mapema. Kwa mfano, wapo watu ambao hivi sasa tayari wako Maka, wameshakwenda kwa ajili ya ibada ya haji. Mtu kama huyu ukisema kwamba afanye ibada ya hija ya ifradi miezi miwili na siku 10, anabaki ndani ya ihramu yake. Au afanye hija ya qirani Kwa maana kishamaliza, anakaribia kumaliza umra yake, lakini anabaki akiisubiria hija. Huyu kwake kunakuwa na uzito fulani. Kwa hiyo wanapendekeza watu ambao wanakwenda siku 5, 10, 15, wiki, wiki mbili, mwezi, kabla ya ile siku ya kuanza haji, wanapendekeza zaidi waende wakiwa wanafanya ibada inayoitwa hija aina ya tamattu, kwa sababu itampa nafasi yeye, atakwenda atafanya ibada yake ya umra, akimaliza atatoka katika umra akirudi katika hali ya uhuru, yuko katika natural status ile ambayo anayo kama zamani, kama vile uko nyumbani, lakini ushamaliza umra yako, sasa unatamata. Kama umemaliza umra yako mwezi mosi, kama umemaliza umra yako mwezi 20, kama mnaondoka wiki ijayo ukamaliza umra yako mwezi 15, lakini tayari umetulia, unasubiri mwezi 8 au 9 kwa ajili ya kufanya kuingia tena kwenye nini? Kwenye ihramu kwa ajili ya ibada ya nini? Ya hija. Nadhani tumepata picha kidogo. Sasa sisi ambao tunaokwenda kufanya ibada hii ya hija ambayo tunaita hija ya aina ya tatu, ambayo ndiyo tamattu, na ambayo mara nyingi tofauti yake utakuta anayekwenda kufanya hija ya tamattu yeye anachinja, lakini yule ambaye anayekwenda kufanya ibada ya hija ya ifradi yeye huwa hachinji. Tunaanza kwa ibada ya umra. Ibada ya umra itaanza ile siku ambayo wewe unaanza kuondoka. Umeondoka mwezi 20, mwezi 21, mwezi 22, mwezi 23, siku ambayo wewe umefanya nini? Umeondoka. Hija yako ya tamattu ile unaianza katika siku ya unayoanza kufanya umra. Ukiondoka hapa huku ukiwa umetia nia ambayo Sheikh ameitia hapa, labbaik allahumma umratan mutamatti'an ila alhajj, au labbaik allahumma hajjan mutamatti'an. Vyovyote, hata kama kwa Kiswahili labbaik allahumma, nanuia kufanya ibada yangu ya hija ya tamattu, yani ibada ambayo inajulikana. Ukisema tamattu ni kwamba utafanya kwanza umra, utamaliza, utaisubiria hija, utafanya. Nadhani ibada ya umra Sheikh ameikava kwa asilimia kubwa sana, kwa maana kwamba utaanza, utahirimia, kile ndo kama vile ndo kifungia swala chako, kama vile tunavyosema takbiratul ihram, unaingia kwenye swala, na kule tunaita al-ihram, ndio sasa na sisi tunaingia katika nini? Ibada, kwa maana kwamba ni nia ya kuingia katika ibada ndio ihram. Lakini ihramu ile utakwenda katika sehemu maalumu kama ambavyo Sheikh ametaka kuzungumza, kwa maana kuna sehemu zinaitwa miqat ya maeneo ambayo wewe ndio unaruhusiwa kufanya nini? Kwenda kutilia nia pale. Na hizi miqati ukiziangalia zimewekwa kutokana na mazingira yaliyopo. Hakuna mtu ambaye anaweza kuingia Maka bila kupitia katika hayo maeneo, kwa maana utakuwa katika hali yako ya kawaida wakati unatoka nyumbani, lakini lazima ukumbuke kwamba kabla sijaingia katika yale mazingira ya kuanza ibada, lazima nipite katika hili eneo ambalo litanifanya mimi sasa ni change status yangu kutoka kuwa mtu wa kawaida kuingia katika mtu ambaye sasa ni muhrim, ambaye tayari nimehirimia. Kwa hiyo sisi kama sisi, mashehe wanajua watapita wapi, kama kwa maana wataanza Madina, kwa maana watachukuliwa wao ni kama vile watu wa Madina, kwa maana watapita katika miqati inayoitwa Dhul Hulaifa. Utatoka Madina, kama utatoka hapa moja kwa moja, kwa maana hutofanya ihramu yako, utakwenda utapokewa airport mpaka hotelini, utapumzika. Siku ambayo unataka kutoka Madina kwenda Maka, utavaa nguo zako za ihramu, utapita katika miqati ya watu wa Madina, kwa sababu na wewe tunasema umekuwa ni mtu wa Madina kwa kupita kule. Lakini huenda wengine wanapita moja kwa moja, wakitoka hapa wanapita Jidda, muda umefika, wanaanzia Maka. Kwa hiyo wao watapita miqati wakiwa juu ya ndege, juu ya anga, wataambiwa hapa ndiyo miqati ya watu ambao wanapitia kutoka huku, ambayo miqati hii inaitwa
Naweza kwa ya Jidda Juhfa hiyo.
Al-Juhfa. Miqati inaitwa nini? Al-Juhfa. Nadhani zimo humo miqati tano. Juhfa ni ya miqati ya watu ambao wanatoka, niseme wanatoka nchi za Afrika mara nyingi, kwa maana kuanzia kaskazini Masri, Morocco, Tunis, ambao wanapita kabla ya kufika Maka wanapita sehemu inaitwa Al-Juhfa. Lakini pia wanaotoka mfano maeneo ya kusini ya Saudia ambayo ni Yemen, umeona, na nchi zinginewe huku, hawa wanapita katika miqati inayoitwa Yalamlam. Kwa mkipitia Yemen, ukitoka Yemen utapita miqati inaitwa Yalamlam. Kwa mfano kuna watu wanatoka juu ya Saudia kule, kwa maana Irani, Iraki, nchi za juu, wao wanapita kabla ya kufika Saudia, wanapita sehemu wanaita Dhatu Irqin. Lakini kuna watu ambao wanatoka wanasema Najdi, Riyadh, nchi hizi za nini Najdi yote, Kwa maana wao wanapita sehemu wanaita asail, au kwa maana wanaita wali ahli Najdin qarnul manazil. Kwa hiyo hizi zimewekwa hasa kuwasaidia watu. Ingekuwa watu wote wanatakiwa wapite katika mikati ya aina moja, ingekuwa tabu. Mfano mikati yote ingekuwa labda dhatu irq, kwa maana hata sisi tunaotoka huku Afrika tungekuja tukapita huko tukazunguka tukaenda mpaka Iraki, alafu ndo tunashuka. Au wao wangeambiwa kwamba wapitie huku kwetu, kwa maana wangetoka huko wangezunguka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea watu position hizi, kwa maana kwamba wajihisi kwamba sasa wanaingia kwenye ibada, lakini na urahisi wa kila mtu anayetoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kauli yake tukufu baada ya kuzungumza, sema hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajja au alumra, kwamba hizo mikati nilizozitaja hunna lahunna, hizo ni za kwao hao, lakini walighairi hunna lahunna waliman ata alaihinna, na yule atakayekuja kwa kupitia kwao sehemu hizo, min ghairi ahlihinna, hata kama sio yule mtu wa huko. Kwa ukitoka hapa unaishi Iraki, useme nakuja Tanzania nipite huku ndo nipite nichukue mikati yangu ninuie pale. Ukitokea huko pitia huko. Na ndio maana na sisi tuna watu tunaondoka nao wageni, wanaotoka Misri, wanaotoka Europe, wanaotoka wapi, madam wametokea huku, hatuwaambii waende sehemu huko za kwao, wanapita katika zile sehemu tunazopita, wanafanya ihramu, wanakwenda. Kwa hiyo hizi mikati ambazo zipo, na moja katika masharti au nguzo za umra, wakati tunakwenda kufanya ibada yetu ya tamattu, unaanza na al-ihramu. Sheikh amezungumza baada ya kuhirimia na ushaingia na tushajua nini makatazo ya ihramu, nini mapendekezo ya ihramu kabla hujaivaa uwe vipi, na ukishaivaa ukishaingia uwe vipi, Sheikh ameyazungumza. Kwa baada ya pale kinachofuata amezungumza kwamba tawafu, baada ya tawafu inakuja nini? Asai. Baada ya pale unakuwa umefanya nini? Unakwenda kunyoa. Zipo haya yote haya, zipo nguzo, zipo wajibati, zipo sunan. Mimi nilikuwa naingia moja kwa moja katika swala la nini? La hija. Tumeshamaliza umra yetu kwa mafundisho na kwa vitendo na imagination yetu kwamba tumeshamaliza umra, kama ni mwezi tatu, mwezi pili, tuko nyumbani, tuko hotelini, tunakwenda msikitini na kurudi, wasiojiweza wanaswalia nyumbani. Sasa imefika kipindi cha kuhirimia kwenda kuanza ibada ya hija. Tufahamu kwamba ibada ya hija kuna vitu vinaitwa nguzo. Sheikh alipitisha hivi, Kuna vitu vinaitwa wajibu, kuna vitu vinaitwa sunna. Nguzo haipotei, ukiipoteza umeharibu ibada yako, si ndio? Haina badali. Wajibu ni lazima uifanye, lakini ukiipoteza unapigwa fine, unapigwa penalty, si ndio? Kwa kuambiwa kwamba lazima uchinje. Sunna ni kitu ambacho kinakuongezea point, kinakuongezea thawabu, kinakukamilishia, kinaipamba zaidi ibada yako. Kwa hiyo ukishajua katika hija kuna kitu kinaitwa nguzo na kuna kitu kinaitwa wajibu na kuna vinavyobaki vitakuwa ni sunna, inakuwa wepesi wewe kwako hata kwenda kufanya maulizo kwa shekhe wakati mwingine, kwa sababu unakuwa ukikiona sasa hichi sio nguzo wala sio wajibu, itabaki kuwa ni nini? Sunna au uzushi. Maanake sio kilichobaki vyote ni sunna, vipo vingine vinaweza vikawa vinafanyika tukaona kwamba madam sio nguzo wala sio wajibu, basi hichi ni sunna, kumbe hata hakipo katika vitu ambavyo Mtume amevifanya wakati wa ibada yake ya hija. Kwa hiyo tukianza na nguzo, nguzo za hija ziko nne. Nguzo za hija ziko nne. Tofauti yake nguzo za hija na nguzo za umra ni kitu kimoja tu. Kipi hicho? Kisimamo cha Arafa. Umra haina kisimamo cha Arafa. Sawa jamani? Kwa hiyo umra nayo nguzo yake ya kwanza ni nini? Naam mashekh, al-ihram, kuhirimia. Nguzo yake ya pili tumesema zinafanana. Nguzo yake ya pili itakuwa nini? Tawafu. Hii sio ile kama tawafu al-umra, hii wanaita tawafu al-ifadha. Hii ni tawafu ya hija, kwa sababu tawafu yako ya umra ushaifanya, au kama tawafu al-qudumi ile ya kufika wakati labda kama umefanya tu wewe umefanya umra peke yake bila ya nini, ushafanya. Hii tunaizungumzia tawafu ya nini? Ya hija. Nguzo ya tatu As-sa'yu baina safa wal marwa. Tumesema vinafanana kasoro hiyo kwa usimama tu. Kwa hiyo ya nne itakuwa nini? Tumesema ya kwanza ni nini? Al-ihram. Ya pili at-tawaf. Ya tatu as-sa'yu baina safa wal marwa. Ya nne ambayo ndiyo tofauti kati ya hija na umra ni nini? Kusimama Arafa. Nadhani ziko sawa. Ninavyotaja si kwa maana kwa mtiririko Tuzitaje nguzo tatu za umra. Ya kwanza ni nini? Ihram. Ya pili ni nini? Tawafu. Ya tatu ni nini? Sa'i. Ili tuipate hija, nguzo ya hija nyingine iliyobaki ni nini? Kisimamo cha Arafa. Tofauti kati ya umra na hija katika nguzo ni kitu kimoja tu. Zote zinakuhirimia, zote zina tawafu, zote zina sa'i. Hija inakuwa imeongezeka moja ambayo ni nini? Kusimama Arafa, wakati katika umra hakuna kisimamo cha Arafa. Hakuna hata siku moja mtu anayekwenda umra Ramadhani na ghairi Ramadhani akamwambia bwana, sisi tumemaliza umra lakini tukaenda pia kusimama Arafa. Kwa hata hiyo mipaka yenyewe sijui kama inafunguliwa siku za kawaida kule. Labda mwende ziara tu mara moja, lakini hamwendi tena mkaenda katika kisimamo cha Arafa. Tukishajua vitu hivi, tunasema kwamba vilivyobakia ni vitu vya wajibu na sunna. Kwa hiyo katika hija wakati unakwenda, hata kama umepotea, watu wamekuacha, ujue wewe lazima bwana uhirimie. Lazima uhirimie. Na kuhirimia watu watawafundisha mpaka kwenye ndege, lakini lazima na wewe ujue. Mwaka jana Sheikh Kweka aliniambia kuna watu walikwenda nao kwa ajili ya haji. Walipofika airport ya wapi? Omani?
Oman. Oman.
Walipofika wale watu washasafiri sana, kwa hiyo safari wanazijua. Wao wakajichenga, si kwa makusudi, bwana sisi hapa tuna ushamba gani hapa? Wakatoka wakaenda sijui kuangalia vitu gani, kumbe watu huko wanakusanywa waondoke waende zao hotelini kwa ajili ya transit. Wakakusanya coupon zile, wao hawaonekani. Msafara ukafanya nini? Ukaondoka kwenda hotelini. Wale kurudi hawajui hata wakijieleze, group lenu liko wapi, sijui, hawajui chochote. Kwa hiyo waliachwa pale asubuhi mpaka wale wengine wametoka hotelini wamelala, siku ya pili yake asubuhi kuja pale ndo wanawakuta wako pale airport. Wakaunganisha na wenzao kama lala kwenye viti wafanyia twendeni. Kwa sasa wewe hapa umeachwa tu airport transit, unaweza ukaachwa katika jambo la ibada. Sasa ukiachwa katika jambo la ibada unajiongeza vipi kama na wewe mwenyewe hujui? Si kama kiongozi hayupo. Mwaka jana niliondoka na watu kwenda nao haji. Kwa bahati mbaya nikapatwa na matatizo airport Jeddah. Na nishawaongoza watu wametoka, wamepita kwenye migration zile, wamepita wote na nimehakikisha wote wamepita, haya twendeni. Nikafika mimi nikapata mtihani. Ndio kiongozi. Unafanyaje? Kwa kama wewe ndio unaongozwa na hujahudhuria na hujataka kujua. Unasema mimi kiongozi yupo nitakuwa naye mpaka mwisho. Kwa kiongozi utakuwa naye, lakini na wewe pia lazima uwe umeshaelewa nini ambacho unatakiwa kukifanya. Kiongozi atakusaidia akiwepo, lakini pale ambapo imetokea dharura, wewe ujue unafanya nini ambacho unatakiwa kujua. Kwa hiyo ukizijua nguzo zako ili usiharibu hija yako, utamwambia mtu, jamani mimi bado sijafanya tawafu ya hija, jamani mimi bado sijakwenda sa'i, jamani unajua mimi nimepitisha pale sijafanya ihramu. Tunakwambia umeshaumia, umeacha nguzo. Si hujahirimia kabisa, umeacha nguzo. Na ukiacha nguzo maana yake nini? Unaenda kuchinja, hauna hija. Kwa hiyo vitu vinne hivi tukishavijua, al-ihram, tawaf, sa'i na wuqufu bil arafa, vitu vinne ni nguzo ambayo haitakiwi wewe kuiacha. Baada ya hapo kuna vitu vingine ambavyo sasa vinakuwa ni wajibati katika hija, vitu ambavyo ni wajibu. Na wajibu tumesema kwamba lazima ukifanye. Kama hujakifanya hujaharibu, hujaivunja hija yako, bali umeitia kasoro.
Kwa hiyo lazima uitibu, na kuitibu kwake ni kutoa nini? Sadaka ya kuchinja. Sio unatoa sadaka huku Tanzania, unachinja kule kule na unawagaia watu kule kule mafakiri wa Maka. Kwanza kawa umekwenda kule mzigo huna, utaagiza nyumbani, utawasumbua viongozi, lakini ili mradi utoe ile sadaka ambayo wewe umefanya makosa. Kwa hiyo la kwanza katika wajibati, tumesema la kwanza katika nguzo ni nini? Ni kuhirimia. Kwa hiyo la kwanza katika wajibati ni kuhirimia katika miqati, kuhirimia katika sehemu yake. Unaambia bwana, sisi tunatia labda, unatoka zako labda Singida, tunasema bwana, tunahirimia tukiwa Dodoma mfano. Wewe Dodoma pale ukapita hujahirimia, umekuja umekumbuka uko Morogoro. Sawa jamani, hujaanza bado ibada yako, ibada labda ndio inafanyika hapa Dar es Salaam, si ndio? Mfano tu, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uhirimie, lakini utakuwa umefanya makosa. Kuhirimia umehirimia, lakini umehirimia katika sehemu ambayo sio yake. Kwa hiyo umeacha wajibu. Wajibu ilikuwa ni kuhirimia katika ile sehemu yake, mikati yake. Uko pale Dodoma ndio unahirimia, jamani, sehemu ndio hii, mnahirimia, mnaondoka wote. Kwa maana wewe umeacha interview ya kutoka pale mpaka sehemu nyingine, ndio umekuja umekumbuka, mimi sijahirimia. Nguzo hujaikosa, utahirimia hapo hapo kabla hujaanza ibada yako, lakini utakuwa umekosa wajibu ambao ulikutaka uhirimie wakati uko katika mikati. Unafanyaje? Unahirimia, lakini unatakiwa sasa achinja, kwa sababu wenzako wote walikuwa tayari wako ndani ya ihramu toka wako katika kituo cha kuhirimia. Wewe umejipitisha, kwa maana hujakuwa katika ihramu, kuna mambo umeyafanya katika sehemu hizo, umeshanielewa, hujakuwa attention. Kwa hiyo wewe utahirimia katika sehemu ambayo utakayokuwa umekumbuka kabla ya kuanza ibada yako, lakini utatakiwa utoe fidia kwa sababu umefanya ihram, lakini umefanya ihram min ghairi almiqat. Wajibu wa kwanza ukiukosa ndio huo. Ya pili katika vitu ambavyo vya wajibu, tumesema kule katika nguzo kwamba mtu anatakiwa asimame Arafa, asimame Arafa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuja watu wakamuuliza, kuna mtu aliharibikiwa na kipando chake, aliharibikiwa na kipando chake, akaja wakati tayari jua limeshakuchwa, jioni kabisa. Akamaliza akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimetoka mbali na nimeharibikiwa na rahilati, kipando changu, nafanyaje? Mtume akamwambia hivi, madam haijachomoza alfajiri ya siku ya Idi, yaumun nahri, nenda kapitishe, nenda Arafa, nenda Arafa. Kwa maana nguzo ya Arafa, hata ukienda ukasimama dakika 10, dakika 20, wewe tayari umeitekeleza nguzo ya kusimama Arafa, nguzo. Lakini katika kutekeleza nguzo una wajibu wako pale. Wajibu wako pale ni kusimama Arafa mpaka jua lizame, mpaka jua lizame. Kwa hiyo ukija pale ukasimama Arafa ukatekeleza nguzo, saa 7 uko pale, saa 8, saa 9, saa 9 sasa hivi jua kali tena naondoka zangu. Nguzo umeitekeleza, kwa maana umehudhuria Arafa, umekipata kisimamo cha Arafa, lakini wajibu umeufanya? Hukuufanya, umeupotezea wajibu. Kwa unatakiwa ufanye nini? Utoe fidia. Na ndio maana hata watu wenye udhuru, unaweza ukakuta watu wamekwenda katika kufanya ibada ya haji, akafika kule, Mwenyezi Mungu atupe afya njema, akaugua, akapata matatizo, akawa labda toka watu wamefika, yeye yuko hospitali tu. Basi ikifika mwezi 9, ile serikali yenyewe haimwachi mtu, hata kama una dripu zako, wanakutia kwenye gari ambulance, wanakuvalisha ihramu, wanakuleta Arafa, hata kama kwa dakika 10. Wakishakaa na wewe pale dakika 10, 15, wanafanya nini? Wanaondoka. Kwa sababu alhajju Arafa.
Vingine vyote pia unaweza ukafanya, unaweza ukafanya tawafu wakati watu wamekubeba wamekuzungusha kwenye kiti, unaweza ukafanywa sa'i ukiwa kwenye kiti, kwenye machela, ili mradi ukamilishe nguzo. Lazima ukamilishe nguzo, lazima. Sasa wajibati hizi kwa mtu ambaye hali yake ni ngumu sana, yeye anaweza akawa ni katika watu wa maadhuru, na ndio maana baadhi ya maeneo Mtume alikuwa anawaruhusu baadhi ya watu wasibaki, mfano kubaki Mina siku tatu zile, kufanya hivi, kulala Muzdalifa, watu ambao wagonjwa wasilale mpaka asubuhi. Mtume alikuwa anawafanyia hivyo kutokana na hali zao, lakini zile nguzo kwa maana kwamba lazima uzitimize. Kwa moja katika nguzo ya hija tumesema ni kusimama Arafa, lakini wajibu wako katika kusimama Arafa ni kusimama mpaka jua lizame. Kwa hiyo ukisimama na ukaondoka kabla jua halijazama utakuwa hujatimiza wajibu. Lakini pia ukawa umechelewa ukafika Arafa saa 9 au saa 10, bado wewe uko katika kisimamo cha Arafa. Na kisimamo chenyewe kwa maana muda wowote na sehemu yoyote, madamu uko katika mipaka ya Arafa. Hakuna sehemu hii maalumu ndiyo ambaye inatakiwa wewe usimame Arafa. Mtume alisema waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif, mimi katika hii Arafa nimesimama hapa, lakini mjue Arafa yote hii ni kisimamo. Laiti angesema watu wote mje kusimama hapa niliposimama mimi, ingekuwa mtihani, si ndio? Tungeshindwa kwanza. Wapo watu wanakwambia mimi lazima niende pale aliposimama Mtume pale katika ile Jabalu Arafa, niende juu pale. Sawa, ukiweza nenda, lakini unaweza ukaenda kule ukarudi unaumwa, siwezi kutimiza mambo. Unaweza ukaenda kule ukapotea, ibada zako zingine zikawa hazina mashiko. Kwa hiyo simama madamu wewe umepangiwa tenti lako katika eneo ambalo liko ndani ya Arafa, na Arafa ni kubwa. Arafa ni kubwa kwa maana watu wote tunatosha hapo, na pale hatuendi kulala, si ndio? Tunakwenda tunashinda tu mchana mpaka ifika jioni, magharibi tunaondoka. Kwa hiyo moja katika wajibu wa mtu katika wajibu wa haji baada ya kuhirimia kwenye mikati, wajibu wa pili ni kusimama Arafa mpaka muda wa magharibi. Wajibu wa tatu tutakuja kuzizungumza siku kesho, lakini tufahamu tu. Wajibu wa tatu ni kulala Muzdalifa. Wengine wanasema kulala, wengine wanasema imradi kupitisha usiku Muzdalifa, yeye usiku ukupitie kidogo ukiwa Muzdalifa. Mabiti si kwa maana ulale mpaka ukorome. Mabiti kwa maana ule usiku wenyewe huo umepita ukiwa katika sehemu ile. Kwa hiyo almabiti bi Muzdalifa. Na mabiti bi Muzdalifa unaipata wapi? Baada ya kutoka Arafa. Ukishatoka Arafa jioni, jua ile hapo unaliona limezama, unaondoka. Na mara nyingi kwanza hata yale mageti ya kutokea maeneo ya Arafa huwa hayafunguliwi mpaka magharibi. Kwa hata wewe ukitaka kutoka huwezi kutoka. Unaweza ukaingizwa kwenye gari saa 9, saa 10 au 11, huko ndani ya gari, katika gari yako ambayo itakubeba kutoka Arafa kwenda wapi? Kwenda Muzdalifa. Lakini gari ile bado uko kwenye Arafa na bado uko kwenye kisimamo, kwa maana uko katika makazi ya Arafa, utasubiri we, na unaweza ukaingia kwenye gari saa 11 ukaja kuondoka saa 3 usiku. Alotoka Dar es Salaam kishafika Morogoro, uko Arafa na uko kwenye gari toka saa 11, ile zahma ya uendeshaji ya ule kufanya idara ya magari, watu wa usalama, mpaka uondoke, unaweza ukaondoka saa 3 usiku. Inategemea. Inaweza mkawa katika watu wenye bahati, basi saa 12:30 mkawa wenyewe wa kwanza kuondoka, na wakati mwingine mnaondoka kwa mafungu inakuwa wanaita raddaini. Raddaini kwa maana trip mbili, kwa maana taasisi ziko nyingi, labda gari ziko ndogo, wanachukua trip ya kwanza kutoka Arafa wanapeleka Muzdalifa. Siku ya pili utapiga 7 7 7. Siku ya tatu utapiga 7 7 7. Kama utabaki siku ya tatu kulala siku ya nne, utakuja tena utapiga 7 7 7. Kama utakuwa katika wale watu ambao mimi nataka niwahi, utakuwa ushamaliza ibada yako ile siku ya tatu, utakapopiga tu 1 2 3 unaondoka zako. Kwa hiyo mwezi 10 utapiga 1, mwezi 11 utapiga matatu, mwezi 12 utapiga matatu, kisha ukaondoka, au utapiga matatu yale alafu ukabaki, ili mwezi 13 uje kumaliza. Lakini mara nyingi hapo watu wengi wanakuwa washachoka. Naam. Siku ya kwanza ambayo ndiyo siku ya Idi, mwezi 10, tukishatoka mabit Muzdalifa, tumeshalala Muzdalifa, tumeamka, viongozi watatuambia sasa kuna moja kati ya wajibati ambazo tunatakiwa tukafanye. Wajibu wenyewe ni nini? Tunakwenda Jamratul Aqaba, tunakwenda kupiga mawe. Kwa tutachukua mawe yetu ambayo tunaweza tukawa tumeyaokota Muzdalifa au Mina. Tukishayaokota yale mawe yetu kama 7, tunakwenda ile siku ya 10 ya Yaumul Idi, tunakwenda kutupa mawe 7 katika kile kijiwe cha mwisho ambacho ndo kikubwa. Tunatupa pale, tunarudi katika maeneo yetu, mahema yetu, kuendelea na mambo mengine. Siku ya pili ambayo itakuwa ni mwezi 11, nayo tutatoka, lakini tutatoka na mawe 21. 7 tutapiga jiwe letu la kwanza, 7 tutapiga jiwe letu la pili, 7 tutapiga jiwe letu la tatu. Siku ya tatu ambayo itakuwa ni mwezi ngapi? 12, tutatoka na mawe yetu 21. Tutapiga 7 7 7. Tukimaliza hapo, viongozi washatuambia bwana, sisi tunapumzika, kwa hiyo kesho tutakuwepo tena hapa, kwa tutakuja kufanya hilo jambo, tutaondoka. Viongozi wakasema sisi ni katika wale wenye haraka wanaoondoka, kwa maana tukishapiga tu ile mwezi 12 tumemaliza pale, tunafanyaje? Tunaondoka kurudi Makka katika mahoteli kujiandaa na kufanya ibada zingine. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kuhirimia katika eneo lake ni moja ya wajibati za hija. Kubaki katika siku ya Arafa pale Arafa mpaka magharibi ni moja katika wajibati za hija. Kulala Muzdalifa, kupitisha usiku Muzdalifa ni moja katika wajibati za hija. Lakini pia kwenda kutupa mawe Mina ile siku ya Idi na zile siku mbili au tatu zinazofuata ni moja katika wajibati wa hija. Lakini ipo wajibati nyingine ya hija ambayo tunasema almabitu bimina ayamu tashriq, kulala Mina katika yale masiku yale wanaita masiku ya tashriq, kwa maana ya kwamba mwezi 11, yani kuamkia mwezi 11, mwezi 12, na kama tutakuwa tumebaki na mwezi wa ngapi? 13. Ima tunaweza tukalala siku mbili au tukalala siku tatu, yani tukalala ile usiku, jioni ya siku ya Idi kuamkia mwezi 11, na tukalala jioni ya mwezi 11 kuamkia 12. Wanaoondoka wataondoka mwezi 12 baada ya kupiga, watakaobaki watalala tena jioni ya mwezi 12 kuamkia 13 na kwenda kupiga tena, alafu na kuondoka. Kwa hizi mpaka sasa ni wajibati ngapi tumezisoma? 5. Wajibati jumla ziko 7. Wajibati ya 5 inafanana na ile ya kwenye umra, alhalqu au at-taqsir, kunyoa au kupunguza. Kunyoa au kupunguza. Muda bado uko sana. Kunyoa au kupunguza nywele. Hii ni moja katika wajibati, kwa maana kama hujafanya. Sheikh Rajab, kuna jambo? Kuna jambo? Kama anaashiria kitu. Kama hujafanya, kwa maana hujapunguza nywele au hujanyoa, kwa maana utakuwa umeacha wajibu katika wajibu za hija ambayo unatakiwa, kama tulivyosema kule, penati yake ni kitu gani. Lakini wajibu wa mwisho kabisa katika wajibati hizi zetu za hija ni tawaf alwada. Tawaf alwada ni tawafu ya kuaga. Tawafu ya kuaga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema la yanfiranna ahadukum illa an yakuna akhira ahdihi madha bilbait, asiondoke mtu yoyote hapa katika Maka hii akiwa amemaliza ibada yake, isipokuwa mwisho kabisa wa mambo yake yote iwe ni kuiaga hii nyumba. Huwezi mtu ambaye amekukaribisha ukafanya tawafu alqudumi ukaishi naye pale alafu unaondoka bila kusema kwa heri. La. Kwa tawafu alwadai ni moja katika wajibati za nini? Za hija. Hizi wajibati ziko 7. Ya kwanza Sheikh
Ya hija
ya hija, kuhirimia. Sheikh anasema ya kwanza kuhirimia.
Ishereheshe tu.
Anasema ya kwanza kuhirimia. Kuhirimia ni wajibu au nguzo?
ile kuhirimia ifanyike
Aha, ukisema ya kwanza tu ni kuhirimia, unakuwa umedondoka. Kwa hiyo ya kwanza katika wajibati ni kuhirimia katika sehemu yake. Naam, ya pili mama, kusimama Arafa. Ya pili hiyo katika wajibati. Sio. Aha. Kusimama Arafa tumesema ni nini? Nguzo. Kama tulivyosema kwenye ihram, kuhirimia kwenyewe ndio nguzo, lakini wajibu ni kuhirimia katika sehemu yake. Ukiacha kuhirimia umeharibu ibada, lakini ukiacha kuhirimia katika sehemu yake inatakiwa ukaiponye ibada yako. Ukiacha kusimama Arafa hauna hija, si ndio? Lakini ukisimama kama hujafika mpaka magharibi una hija, lakini yenye majeraha. Sawa jamani? Kwa hiyo ya pili katika wajibati za hija ni kusimama Arafa mpaka magharibi. Ya tatu baba, kulala Muzdalifa. Hii ni ya tatu. Ya nne shekhe, kulala Mina katika yale masiku ayamu tashriq, masiku yale matatu. Ya tano huku kunyoa au kupunguza. Wajibu wa sita, kutupa mawe katika zile siku tatu, au kama utabaki na siku ya nne. Ya mwisho kabisa ya saba tumesema nini? Mgeni lazima uage, tawafu alwadaa.
Kabla niendelee.
Naam,
Wakati nilipofika hapo, mama akasema hajasikia kuchinja. Sawa, kuchinja sio wajibu wa kila haji kwa mujibu wa hija zilizoelezwa hapa. Kuchinja itamwajibikia yule mutamati ambao ni sisi na yule ambaye alifungamanisha zile mbili. Hija ziko tatu, Sheikh amezieleza. Kwa hiyo naomba ieleweke, maanake unaona mimi nimekwambia mambo 11, sawa, yazingatie hayo. Nguzo 4 na hizi wajibati 7. Na Sheikh ameishia wajibati 7. Kuchinja hujasikia. Ili usiulize tena, nimeona bora niingize kati hilo neno. Tumeelewana mahujaji eh? Kuchinja ni wajibu, lakini sio kwa hujaji wote. Ila sisi ambao tunakwenda kufanya tamattu kwanza, kwetu litakuwa ni wajibu.
nadhani Sheikh ameeleweka. Kuna mambo ambayo zile details za ndani nyingine hatujazigusa. Kwa mfano, yani Mina unatakiwa ufanye nini, uswali vipi ukiwa pale, swala gani? Umeshaona? Nilikuwa nataka kwanza turakizi vile vitu nguli vile, yani ili kujua kwamba hapa hapa hapa. Vingine hivi tutakuja tunasherehesha kila wakati. Kwa mfano, kuna vitu vya sunna ambapo viko vingi sana. Mmeambiwa hapa, mtu mfano, mtu anaweza kauliza mbona hujataja kuoga kabla hujavaa ihramu? Umeshaona? Hiyo tutasema ni nini? Ni wajibu au nguzo? Sunna. Kwa nini? Umratan au hajjan? Hajjan. Sawa jamani? Labbaik Allahumma hajjan. Kwa sababu umra ushafanya nini? Ushaimaliza, unaingia katika ihramu ya hija peke yake sasa. Ukishahirimia unavaa zile nguo zako ukiwa umehirimia, kwa maana sunna zile za mwanzo, kuoga, kujitia mafuta mazuri, kuondoa kucha na vinginevyo. Unaanza ukiwa katika hali nzuri, nguo zikiwa safi na kila kitu. Ukishafanya vile, kwa maana unaingia katika ihramu sasa, unaitikia labbaik Allahumma hajjan. Hapo sehemu yako ya kuhirimia, mikati yako ya kuhirimia wewe, kwa sababu tayari unakuwa umeshakaa sawasawa na wale watu ambao wanakaa Maka. Watu wa Maka wanahirimia wakiwa kwenye majumba yao, wanahirimia wakiwa katika zile sehemu ambazo wamefikia au katika majumba yao. Kwa hiyo wewe sasa utasema kwamba mbona nataka kwenda kuhirimia katika sehemu yake? Madamu ushakuwa wewe mtu wa Maka. Laiti kama ungesema mimi natoka mwezi 8 Natoka zangu Madina na kuja kufanya hajjan fakat. Kwa hiyo utahirimia katika vile vituo kwa sababu hujaingia. Lakini wewe tayari uko ndani ya Maka na unataka kuhirimia kwa ajili ya hija, utahirimia pale mahali yako ambapo ndio umefikia. Baada ya kuhirimia, na hiyo ni siku ya mwezi 8, kama tunaondoka mwezi 8, na mara nyingi ndiyo inakuwa hivyo, kwa maana tunakuwa tunatekeleza jambo la sunna, tunatekeleza jambo la sunna ambalo tunakwenda, tutakuwa adhuhur wal asr wal maghrib wal isha, zote tutaziswali wapi? Tukiwa wapi? Mina. Yani tunatoka hii siku inaitwaje? Mwezi 8 inaitwaje?
Bado hatujafika tarwiya.
Hatujafika eh? Inaitwa yaumu tarwiya. Tutakuja kuizungumza, atakuja mashekhe maalumu, kuna mada maalum. Yaumu at-tarwiya. Wewe ile siku ya tarwiya unatakiwa uwe vipi? Hii mara nyingi walikuwa wanaitumia wale watu wa maandalizi. Asili yake ilikuwa ni watu kwenda kuchota maji. Yaumu tarwiya ni siku ya kuchota maji. Watu wanachota maji, wanajiandaa kipindi hicho, kwa sababu wanajua kabisa kesho, yani leo si mwezi 8, kesho tunakwenda Arafa. Watu wanakwenda wanaenda kufanya maandalizi. Ilikuwa ni siku ya maandalizi. Kwa hiyo ikawepo hii yaumu tarwiya, watu wakawa wanakwenda Mina, lakini ni sunna. Ni nini? Sunna kuwepo Mina katika mwezi 8 ambayo ni yaumu tarwiya. Utakuwepo pale, utashinda, utabaki mpaka ambapo utaamkia mwezi 9. Nguzo yetu ya kwanza ishapita hapo, ambayo ni ipi? Al-ihram. Nguzo yetu ya pili ya mwezi 9 ambayo ndiyo tutakwenda kufanya alwuqufu bi Arafa. Kwa maana sasa tumelala, tumeamka Mina, tunatoka Mina, tunakwenda zetu Arafa. Na wengi wanapendekeza kisimamo cha Arafa kianze baada zawal, kwa maana baada ya jua kupevuka saa 6, saa 7. Kwa hiyo kisimamo kile kama ambavyo tulivyokuwa tumezungumza ni kisimamo cha nguzo. Tutasimama pale, na kama tuna afya zetu, na kusimama si kwa maana lazima usimame. Mtu anaweza akavuta picha kwamba kusimama Arafa unasimama kwa maana wima, La, unasimama ni pale kwa maana kwamba, kwa sababu Mtume alisema mabit kwa sababu ya jioni na usiku, huku akasema qiyamu, aweza akasema mabitu bi Arafa, ukaenda pale ukaenda usiku, na uqufu bi Arafa, kusimama Arafa kwa maana uwepo wako wewe katika Arafa katika muda ule. Unaweza ukawa kama mgonjwa umekaa kwenye kiti chako, umekaa kwenye mswala wako, ukijiona na nguvu simama, mlilie Mwenyezi Mungu. Na watu wengi huwa wanasubiri, wanakaa kwenye mahema, wanapumzika kutokana na jua kali. Mtu atasoma dua zake, atafanya adhkari zake, atasoma Qur'ani. Ikifika baada ya asri, mara nyingi wengi wanakuwa na dua jamai, au mtu anatoka mwenyewe nje ya hema anakwenda kumlilia Mungu wake, anasoma mpaka baada mpaka ghurub. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshatimiza nguzo yako ya pili. Baada ya kufika magharibi katika siku hile ambayo tumesema alhajju Arafa, nguzo lazima itimie ya kusimama Arafa. Ikishafika magharibi, tunatoka tunakwenda kutimiza wajibu wetu watatu ambao tumesema ni nini? Almabitu bimuzdalifa. Tunatoka zetu Arafa, tunapita Muzdalifa kwa ajili ya kupumzika pale katika usiku ule, ili kuisubiria asubuhi tukajipange kwenda Mina kwa ajili ya kutupa mawe, au ikifika saa 7 saa 8 usiku umepinduka, kwa wale madhaifu na wale wasiojiweza wataondoshwa moja kwa moja kuelekea Mina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuondoa Ummu Salama. Aisha anahadithia, anasema alimuondoa Ummu Salama wakati wa usiku wa Muzdalifa, akampeleka moja kwa moja kwenda kutupa mawe. Alivyomaliza kutupa mawe, akaenda moja kwa moja kufanya tawaful ifadha. Tawafu al-ifadha. Kuna mtu alikuwa anamuuliza, sasa je, inakuwaje mtu ambaye kabla ya tawafu al-ifadha akawa amepatwa na siku zake, inakuwaje mtu huyu? Ndo akamwambia Mtume alimwambia la, Ummu Salama aliondoka mwezi 10, asubuhi ya mwezi 10, kwa maana alfajiri ile, akaondoka akaenda akatupa mawe yake na akaenda kufanya tawafu al-ifadha. Kwa hiyo wapo wengine wanaoweza organization ikapitisha kwamba bwana, tukishamaliza leo kutupa mawe hapa tunakwenda kufanya tawafu. Na mara nyingi wale ambao wenye udhuru huwa tunapenda kuwawahisha ili mtu asiwe anakaa katika mashaka.
Wale ambao bwana labda wagonjwa wa kawaida, ninaambia tulieni. Tukirudi Maka kule tutatoka nyumbani tutakwenda siku kufanya tawafu lifadha na kurudi. Kwa hiyo baada ya kulala Muzdalifa na kuamka, tunakwenda kufanya wajibu wetu wa tatu ambao ni nini? Wa nne. Ni nini? Kutupa mawe, ambayo ndio inakuwa yaumul Eid. Na yaumul Eid kunakuwa na mambo kama matatu. Jambo lolote ambalo utakalokuwa umelitanguliza au umelichelewesha halina tatizo. Yaumul Eid kuna kazi kwanza ya kutupa mawe, lakini kuna kazi ya pili ya kunyoa, na kuna kazi ya tatu ya kuchinja kwa wale watu mutamattiin. Kwa kutupa mawe utatupa, ambayo ni wajibu, na kunyoa utanyoa, alafu sasa itabaki kwenye kuchinja. Yule ambaye sio mutamatti, yeye mambo ya kuchinja yafanya nini? Haya muhusu. Yule ambaye mutamatti, ambao ndio wengi wetu, kwa maana siku zile itatuhusu kuchinja. Na ndio maana katika package uliolipa mle ndani kuna kiasi cha dola 100 na ngapi?
Takriban 100 hiyo.
Takriban dola 100. Hii moja kwa moja inakwenda albank adauli, moja kwa moja wanakwenda kulipia kwa ajili ya kupata kuponi kwa ajili ya kuchinja. Na ukishalipia wewe, kwa maana wao moja kwa moja wanakwenda, ni benki ya serikali ndio wanakusanya, watachinja kwa idadi ya watu ambao wamelipia zile risiti. Hamruhusiwi watu wote kutoka hapo kwenda kuchinja, ingekuwa tabu watu wote kuingia machinjioni. Lakini kuna kuwa na mwakilishi anatoka, shekhe anakwenda kuhakikisha bwana, kuponi zangu zi hapa, haya. Na ukitaka kuchukua nyama yako kuwabebea mahujaji wako, fabia wanea maruhusa. Almuhimu, siku ya mwezi 10 tunafanya mambo matatu, mawili ya lazima kwa wote, moja kwa yule ambaye amefanya nini? Amefanya ibada ya hija ya tamattu. Tutatupa mawe, ambapo tumesema tunatupa mawe jamra gani? Jamra ya mwisho kubwa, lakini tutafanya nini? Tutanyoa, alafu baadaye tunafanya nini? Na kuchinja. Wanasema hapa ukishafanya mawili haya, si ndio? Kati ya matatu wewe unakuwa na tahallul. Yani sasa unakuwa na uwezo wewe sasa kutoka katika ile status ya kuwa wewe sasa una ihramu, unakuwa ndio uko huru. Ushamaliza sasa masuala yako ya ihram. Yani mathalan ukishanyoa na ukishatupa mawe, kwa maana wewe sasa unakuwa mfano nini? Au ukishachinja na kutupa mawe hata kama hujanyoa, au ukinyoa na ukachinja kabla ya kutupa mawe, mbili katika moja, mbili katika hizo tatu ukiwa umefanya tayari, wanasema unakuwa na tahalluli ndogo, kwa maana una uwezo sasa wa kutoa zile haramu, una uwezo wa kujitia mafuta, una uwezo wa kukata kucha, inakuwa ni yaumul Eid, kwa maana sasa unabadilika, unakuwa tayari umerudi katika hali yako ya kawaida, unasubiria zile siku tatu za kubaki pale Mina. Kwa baada ya matendo haya, siku ile mwezi 10 tunarudi jioni katika kutekeleza nguzo yetu ya tano. Ni ipi hiyo? Almabitu bimina, kulala Mina katika zile siku tunaziita ayamu tashriq, siku zile za furaha zile. Umeshahirimia, umeshafanya umeenda Arafa, umetoka Arafa umekuja Muzdalifa, umetoka Muzdalifa umerudi Mina kwa kutupa mawe, uvotoka Mina umekuja tena umelala. Baada ya pale, katika moja ya nguzo ambazo kwa zimebaki ni kunyoa, ambao tumeshanyoa, inabaki wajibu, inabaki nguzo yako moja ambayo ni nini? Tawafu kubwa. Tena tawafu maa sa'i. Hiyo unaweza sasa kuifanya hata kama baada ya kurudi kutoka wapi? Kutoka zako Mina, katika zile siku mbili au tatu unazobaki pale. Lakini masuala mengi ambayo ya hizi mashairi ya haya maeneo, utekelezaji wa ibada ya hizi maeneo hizi, unakuwa wewe ushamaliza. Kwa maana siku zako mbili unazobaki Mina, wewe kazi yako ni kutoka asubuhi kwenda kutupa mawe, au mchana au jioni unatupa mawe katika yale madude matatu, unarudi zako kuja kupumzika na kufanya ibada zako zingine za kawaida mpaka utakapokuwa umaliza siku zako zile mbili au tatu, unarudi zako Maka. Pale umebakisha ibada zako, nguzo zako mbili na wajibu wako mmoja. Nguzo mbili zinazobaki zinakuwa ni nini? Tawafu ya hija ambayo tunaita tawafu al-ifadha, ambapo Mwenyezi Mungu alisema thumma liyaqdu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti al-atiq. Baada ya kufanya tawafu hiyo, ukishamaliza unakwenda kufanya sa'i. Namna ya kufanya tawafu mmeelezewa kama vile tawafu unayofanya ya umra, lakini hii Hatuna nini ile
Ihram.
al-ittiba au hatuna ihram. Umeshaona hii ni tawafu wakati tayari wewe uko vizuri, yani unaweza ukaenda ukawa umevaa tu Sheikh kanzu yako na nini, hauna tena pale sasa ihram zako, sijui umeweka bega huku umefanya hivi. A sawa, hii ni tawafu alhaji ambayo mara nyingi unakuwa mambo mengi ushafanya nini, ushayamaliza. Kwa hiyo utatufu shautu zako saba, ukimaliza utakwenda wapi kufanya nini? Sa'i baina Safa wal Marwa. Baada ya pale kinachofuata ni nini?
Dakika 5 baki maswali na maelezo.
Baada ya pale tunafanya nini? Tunanyoa tena? Unakuwa tayari ushanyoa. Kwa ufupi, nimeambiwa kwamba kuna portion ya maswali sasa hivi dakika 35, nimetumia karibu saa nzima, lakini inshallah biidhnillah tutakuwa tumepata faida na tumejua vitu gani ambavyo mtu ukiwa unafanya hija hivi ni vya lazima, vitu gani vinatakiwa uifanye vya wajibu na vitu gani vinakuwa vya sunna. Nadhani ni muda kama kutakuwa na mchango wote kutoka kwa Sheikh Hassan, na kama kutakuwa na maswali basi tuishie hapa. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.